Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Mungu ambaye ametupa kibali cha kusimama wanawake wa jimbo la Upanga madhabahuni kwa Mungu kwa ajili ya utumishi wa uendeshaji wa ibada, lakini na matukio machache ambayo Mungu ametubariki kuyafanya kwa niaba ya wanawake wote waliokaa mahali hapo, lakini na wengine ambao hawapo kwa siku ya leo, na wengine walioko mbali nje ya nchi na walioko mikoani na wengine wenye udhaifu wa mwili, lakini wote wameshiriki ibada hii kwa ukamilifu, kwa maana ya uwasilishaji wa zawadi mnazoziona waumini wetu hapa madhabahuni. Niombe katibu wa jimbo kama yupo na mhazini, niwaombe pia. Niombe na wawakilishi wawili wa wazee wa kanisa. Basi kanisa, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Umoja wa Wanawake pamoja na wanawake, haya. Wanawake kwa umoja wetu tulikubaliana jambo. Jambo hilo kwa mwaka huu tukasema hatuna shamra shamra nyingi zaidi ya kupendezesha nyumba ya Bwana. Kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kuwashukuru wanawake wenzetu ambao waliungana na uongozi wa wanawake kupitia management ya kanisa. Tuliona madhabahu yetu inapwaya. Leo mnaionaje madhabahu? Eti jamani waumini wenzetu, mnaionaje madhabahu ya leo? Basi tulibarikiwa kununua hizo meza, mnaziona meza hizo eh? Tumebarikiwa kununua hizi meza mbili. Tumebarikiwa kununua vile viti vitatu pale, mnaviona pale, lakini pia tumefanya ukarabati wa viti hivi vitatu ambavyo huwa tunakalia. Tumefanyia ukarabati, lakini vile ni vipya kabisa kwa gharama ya shilingi 3,973,000. 3,973,000. Mungu awabariki sana wanawake. Hakika tukithubutu tunaweza. Tukithubutu tunaweza. Sisi ni wa thamani. Ni wa thamani. Wanawake hawa, Baba Askofu pamoja na uongozi wa kanisa wamechanga fedha zao kutoka kwenye mifuko yao. Jumla ya 1,500,000. Na pesa nyingine, kawaida yetu tulikuwa tuna changizo za kila mwezi, basi tukaongezea hapo ndio ikafika hiyo jumla ya 3,973,000. Hivyo basi leo tunaomba tukabidhi zawadi hizi madhabahuni. Tumefurahi kwamba Baba Askofu huko pamoja nasi. Kwa kweli hii ni baraka. Piga kigelegele kimoja kwa Baba Askofu. Cha pili kwa mchungaji, wachungaji, mchungaji Akisi Simoni yuko wapi? Ah, mbona mchungaji tena umekaa kule? Mchungaji Mafuru, nakuomba uje hapa mbele. Najua umri wako uko 80, lakini najua una nguvu ya kusimama. Nawaomba msogee hapo mbele. Kwa heshima na taadhima tunaomba mupokee, lakini pia mziombee na kuweka wakfu tayari kwa matumizi ya kanisa. Sisi tulikaa tu, lakini ili vikaliwe rasmi na wachungaji na maaskofu lazima vipate baraka kutoka kwa Bwana. Lakini pili, tuna zawadi ya ofisi. Zawadi ya ofisi kwa maana wanawake wameona kuna uhitaji wa uniform kwa binti yetu anayetufanyia shughuli za hapa kanisani. Kwa hiyo tumemnunulia uniform. Naomba zile uniform tutazikabidhi baada ya utepe. Katibu, naomba utazikabidhi zile uniform pale zimefungwa na red. Kuna uniform mbili na viatu vinavyopaswa kuvaliwa wakati wa kufanya usafi. Kwa hiyo tumeona nazo tutazikabidhi ofisi, ofisi itakabidhi kwa mhusika. Tulitamani kuona zinatumika akiwa katika eneo hili. Hili ni eneo takatifu, linahitaji utakatifu wa mwili na roho.